Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni inakuwaje Aziz Ki aondoke Yanga alafu Yanga hawajatoa tamko lolote, hakukuwa na mbilinge mbilinge zozote za kuonesha kwamba mshikaji anataka kuondoka. Ikumbukwe tu kwamba mwishoni mwa msimu uliopita kulikuwa na hizo taarifa kwamba mshikaji anaondoka, anaenda klabu inaitwa Kaizer Chiefs ambayo inafundishwa sasa hivi na kocha Nasreddine Bin Nabi ambaye alikuwa ni kocha wa Young Africans ambayo alipa mafanikio makubwa mpaka kufika fainali ya CAF na kupata medali zile za CAF. Mpaka sasa hivi kwenye kabati yao wanazo hizo medali za CAF. Kwa hiyo ni mbonge la kocha. Kwa hiyo ilitabiriwa kwamba atakwenda katika kuungana na kocha huyo Nasreddine Bin Nabi, lakini haikuwa hivyo. Vilabu mbalimbali pia vilitajwa kama Mamelodi Sundowns pia ilitajwa kuweza kuhitaji huduma yake na haikuweza kufanikiwa na dili ilikuwa chini chini sana. Kwa hiyo inasemekana sasa hivi kwamba kwa nini Yanga hawana mbilinge mbilinge za kumshawishi Aziz, yani shamra shamra za kumwaga Aziz Ki na nini. Inasemekana kwamba hakuwa mchezaji wao tokea msimu unaisha. Kulikuwa kuna mambo tu ambayo hayajakamilika kwenye uhamisho wake na ndio maana alishindwa kuondoka. Kwa hiyo anaondoka akiwa kama mchezaji huru ambaye hana mkataba na klabu ya Yanga. Sasa sijajua ilikuwaje, labda aliachwa kwa mkopo. Inawezekana hivyo kwa sababu haiwezekani mtu asajiliwe afu aendelee kucheza timu hiyo hiyo. Ina maana walimsajili alafu akamwacha tena kwa mkopo hapa hapa Young Africans, kwa sababu kipindi hiki nafikiri sio cha usajili, si ndio? Hakuna dirisha la usajili ambalo limefunguliwa sasa hivi mpaka msimu utakapokwisha, si ndio? Kwa hiyo ndio hicho kilichosemwa na wachambuzi kwamba alishasajiliwa lakini kuna baadhi ya process zilikuwa bado hazijakamilika, ikabidi aachwe kwa mkopo. Kwa hiyo sasa hivi ameondoka kama mchezaji huru.